Shogangu, mimi nilifanya kazi ya ukopa na kutupa laini, maana wanapiga simu kama mimi na usingizi wao bila kuniona hawalali. Paulina rafiki yangu, we ni katili, minge kutoa roho. Katarina, ubahiri wako peleke kwa usinivuruge na wewe. Ni sawa, ila na wewe ndio uache utapeli, watakuloga. Nani tena? Karibu. Muone mapigo yake mbona anavyoenda mbio, watakuja kuue. Wewe kausha.
Habari gani?
Ni salama. Makubwa leo ex amekumbuka matapishi.
Ni hao.
Karibu.
Asante. Ndugu Paulina Lameki Madirisha, unatuhumiwa kukopa 200,000 kwenye application ya mikopo hewani na ukazima simu, hivyo unahitajika kunipa hela yangu niondoke.
Yesu na Maria, neno lilolitaja talijalala. Wewe hebu tulia hapo, huna mudu. Ehe, kwa hiyo
Mlio wa kuku, lipa niondoke kwa hiari yako. Ukishindwa natoa by force. Leo nipo kishari. Bora angekopa mwingine siye mjua, lakini sio jambazi mchemsho. Kuto nafakamia mipombe, ngono, uchawi. Tena ulivyokuwa mkavu kwenye kudanga, sijai kukuona hata siku moja ukaba na kupalia. Ukaomba maji ukapumzika, na utakuja kufia kitandani, jicho limeangalia komwe. Unakufa msambamba, umesambaa, na utafika motoni, watakuchoma na majani mabichi. Nipe hela ya kampuni.
Nikupe la kampuni umeniwekesha. Kujifanya unanijua sana, kuja mpaka kwangu. Mapenzi yetu yaliyopita na mikopo yameingilianaje? Na sijui hata umepataje kazi jamani, bwana ungezaliwa mbwa maana unazurura sana. Ndio maana tumeachana, umenikaisa na mimi mama yako.
Mama yangu angekuwa wewe, ningekuwa nikajitambua, ningekulia mbali. Nile ningekuwa mara mbili, ningekuwa na kukunyonga ukafa mkufo. Mama gani kwanza, ningeshangaa umeua ndugu zangu wangapi, na wewe ulivyokuwa na roho ngumu, unatoa mimba popote, hata klabu. Haya, ungenizaa si bahati hiyo. Ningeletwa kuja kukumaliza ili usiendelee kumaliza viumbe wengine. Hivi Paulina, kwanza wajua maana ya Paulina kwenye nchi zingine? Maana yake sasa, China, Paulina ni mavi ya nguruwe. Jamaika ni bangi ya mavi ya mlevi yaliyokauka zaidi ya siku 3. Japani, Paulina ni kisu cha kuulia wasaliti. Tanzania sasa ndo wewe kifaa cha kuulia vijana wenye tui lilozidi hisia. Kaone kalivyonyooka kwa kupakatwa na wanaume zaidi ya 4 kwenye tendo. Si makaburini, si mijumbani. Una collaborate tu hata kama wenzako hawapo online. Na tangu ukope kampuni imeyumba. Sikuambia tena aliokopa, na usije ukajaribu kunipazia sauti nilikuwa nakudai. Uko wenu mzima wazuri maumbo kama amepulizwa. Wewe sasa mwenye shepu leo ukaba koo, shepu kama udi umewashwa ukaisha. Na mama yako akwambie vizuri alikutoa wapi?
Paulina, mi naomba niondoke nilikuwepo.
We naye shahidi, tuliza mshono hapo. Alafu mbona unaongea hivyo, una shepu kweli? We sema ukweli, unayo huna?
Ninako.
Haya, kwa nini kumshauri mwenzako alipe deni?
Yesu, mimi nilimwambia kabisa Paulina, Paulina ukopa sio vizuri. Paulina lipa, lakini hakunisikia. Aliniambia.
Ila hauelewagi. Ubishi ushachagua hiyo moja ya maisha yako. Wewe unabishaga mpaka kuokoka. Mara wiki hii uenda kanisani, wiki ijayo unasikia mpiga kinanda kapotea kwenye mazingira kutatanisha. Mara wiki ijayo kwaya kanisani napiga haina drums, kumbe ushachanduka na mpiga ngoma unagawia tu kila wiki. We mtandao wako hauna kikomo, ni unlimited. Utalipa hela yangu au niendelee kutafuta change au na hela kamili?
Na hela kamili. Paulina shogangu, mpe hela yake aondoke, mimi niondoke.
Unapenda kuondoka eh? Utakuja kufa mapema, shauri yako kione tumbo. Kimeshashiba ndizi mshale, baadaye kimshauri mwenzake aache udangaji, ndo kwanza kinachekelea.
Lakini mimi nilimwambia.
Unampazia nani sauti na wewe? Nipeni hela yangu sasa, naingia upya tufanye kama hatujaonana. Hodi.
Karibu, nakuja kuletea huko huko.
Ushajua unaongea na nani?
Ndiyo, mtu wa mikopo hewani nakuja.
Haya, leta hela niondoke. Kwa nilichokupa ukopi tena?
Tunaleta.
Nyie mtavunja vitu, mimi siongei tena.
Analeta. Paulina kimbia.
Kwani mnaleta au mnakimbizana?